Katika viumbe vyote Yesu umeinuliwa. Yesu umeinuliwa,
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Achilia moyo wako.
Umeinuliwa
Ameinuliwa Bwana.
Katika viumbe vyote Yesu umeinuliwa.
Yes.
Yesu umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana umeinuliwa katika viumbe vyote Yesu umeinuliwa.
Mwabudu Bwana. Yes, yes. Kuna wakati unapomwabudu Mungu, ona una haja na Mungu binafsi. Mungu sio wa wengi, ni wa kwako peke yako. Kuna wakati unahitaji Mungu peke yako, kwa sababu kuna mahali utafika peke yako hautamuona mtu kwenye maisha yako. Ukimtafuta utakuta Mungu peke yake ndiye anayebaki. Yes. Ndio, ndio. Yes, yes. Yes. Mwazimishe Mungu, mwazimishe Mungu. Yes. Mwazimishe Mungu kwa kinywa chako. Mwazimishe Mungu kwa kinywa chako. Mwazimishe Mungu kwa kinywa chako. Yes. Ndio, ndio. Yeah. Mwambie Mungu niko hapa. Mwambie nataka kukutana na wewe siku ya leo. Alafu tutarudia tena huo wimbo. Mwambie Mungu nina haja na wewe. Nataka kukutana na wewe siku ya leo. Nataka kuzungumza na wewe Bwana. Kariaboshe kenterebasia mandarabasia. Rabosa kariaboshe. Yes. Ndio. Mwazimishe Mungu aliyeinuka kwenye maisha yako. Alafu baadaye tutarudia tena kumwazimisha tena. Katarabus. Riko koriaboshe ketaraba. Kuna wakati watu watakuacha, utabaki na Mungu. Kuna wakati waganga watakufa na Mungu hatakufa, anaishi milele. Kuna wakati watesi hautawaona. Riaba riakakariaman. Yes, Lord. Yes, yes. Yes, yes. Ndio. Mwambie Bwana niko mbele zako. Yes, yes. Asante. Yes.
Viumbe vyote Yesu
Yes. Tukamwabudu Bwana kidogo sasa. Tukamwambie Mungu umeinuliwa.
umeinuliwa,
Yes, tukamwambie Mungu umeinuliwa. Ndio. Yes. Tumwambie Mungu wetu umeinuka sana, juu sana. Ndio.
umeinuliwa katika viumbe vyote Yesu umeinuliwa.
Ndio katika viumbe vyote. Ndio.
Baba umeinuliwa,
Inua sauti mpaka kule nyuma. Mwambie Bwana umeinuliwa.
Yesu umeinuliwa,
Ndio.
umeinuliwa
Haleluya, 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 haleluya.
katika viumbe vyote Yesu, umeinuliwa,
Ah, viumbe vyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh. Imba, imba, imba. Yes. Imba kwa kinywa chako.
umeinuliwa,
Oh, wewe ni mwema.
Bwana. Inua mikono kwa Bwana. Yes, yes. Ndio Bwana umeinuliwa. Viumbe vyote. Haleluya.
Yesu, Baba yangu. Oh Yesu umeinuliwa. Oh Bwana umeinuliwa. Katikati ya viumbe vyote.
Viumbe vyote. Haleluya.
Oh, wewe Yesu umeinuliwa.
Nisaidie kumsifu Bwana.
Umeinuliwa.
Katika viumbe vyote. Haleluya. Tumwambie Bwana umeinuliwa katika viumbe vyote. Wewe ni Bwana. Ameinuka juu sana. Imba kwa kumtukuza Mungu kwa moyo wako. Ndio, mwambie umeinuliwa Bwana kwenye maisha yangu. Yes. Katika viumbe vyote. Bwana umeinuliwa.
Wewe Yesu tunakuinua. Umeinuliwa.
Mwambie umeinuliwa Bwana.
Wewe Yesu umeinuliwa.
Yes, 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 yes. Mungu wetu ameinuka juu sana. Katika viumbe vyote.
Katikati ya
Yeye Bwana ameinuliwa juu. Yes, yes. Ndio. Ameinuka kwenye maisha yetu. Ndio maana tuko huru, ameinuka sana.
Katika viumbe vyote.
Kama siye Bwana tungelikuwa wapi?
Baba umeinuliwa. Yesu umeinuliwa. Katikati
Katika viumbe vyote. Ndio. Katikati ya wafalme umeinuka Bwana.
Bwana umeinuliwa. Wewe Yesu umeinuliwa. Katikati ya milima.
Viumbe vyote.
Wewe Yesu, Yesu, Baba. Yesu umeinuliwa.
Yes. Endelea kumwambia Mungu unachotaka kumwambia dakika hii. Unasukuma kuomba, omba. Unasukuma kumtukuza Mungu, mtukuze Mungu. Katika viumbe vyote Yesu. Baba yetu, asante. Umeinuka juu sana. Na ndio maana tunainuka, tunainama mbele zako. Tukiinua mikono tukisema uabudiwe milele. Rabosa rapa riko riamana rabosiamana rikigina raboshe kenda ramanda wasia. Wewe ni Mungu. Katikati ya miungu hayuko kama wewe. Hayuko, hayuko.
Hayuko Bwana kama wewe, hayuko wa kuabudiwa kama wewe, hayuko wa kutukuzwa kama wewe, hayuko wa kuinamiwa kama wewe Bwana. Oh, rebosiama. Ndio, ndio, ndio. Yes, yes. Wewe ni Bwana tena wa mabwana. Tunaleta sifa za mioyo yetu kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Miungu yote iliteketea zamani, hata iliyopo itaanguka, hata wanaojifanya kina Mungu wataanguka, lakini wewe ni milele, wewe wadumu milele, wewe waabudiwa milele, wewe wainuliwa milele, wewe unaishi milele, wewe utukuzwa milele, wewe una umilele. Kariabosha. Yes, yes. Ndio. Ndio, mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Yes, wacha tumuinue, hatuna mwingine wa kumuinua, wa kupeleka sifa kwake, wa kupeleka sifa kwake, wa kupeleka sifa, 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 ndio. Oh, pokea utukufu Bwana, uazimishwe milele, uabudiwe milele. Dunia nzima ikuabudu wewe, ikutukuze wewe, ikuinue wewe, ikuhimidi wewe. Tunakuazimisha uliyekaa kwenye kiti cha enzi, uliyeshinda msalaba, ndio uliyepigwa misumari kwa ajili yangu, uliyejeruhiwa na kutemewa mate kwa ajili yangu, nakupa sifa. Karibu siema. Yes. Yes. Ndio. Ndio, ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Mwazimishe Mungu. Oh, maana heshima na utukufu ni vyake. Oh, baraka na hekima na uweza ni vyake. Mbinguni wanapomsujudu na sisi tuseme Bwana, wewe watosha kwenye maisha yetu. Wewe unatosha. Wewe unatosha Bwana. Wewe unatosha kwenye maisha yetu. Rabashiamanda. Oh, dunia nzima na ikuabudu wewe. Iseme ni Bwana. Iseme uabudiwe. Iseme utukuzwe milele. Iseme uabudiwe milele. Oh, dunia nzima kila mwenye mwili. Oh, aseme Bwana uabudiwe milele. Uabudiwe milele. Utukuzwe milele. Asante Rebush. Rakakayamana. Asante kwa sababu uko mahali hapa. Na kwa sababu tunaishi kwa sababu unaishi. Sisi tunaishi kwa sababu wewe unaishi. Oh! Tuna furaha kwa sababu upo. Ndio. Yes. Kantaraka kariabana shekenda raba riboshiamanda. Malaika zako operesheni na nguvu zako mahali hapa. Oh, reboshiamanda. Yes. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. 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 Yes. Asante. Hata kama watu wengine waliona ni mbaya, lakini Mungu ameniona ni mzuri, ndio maana nipo sasa. Hata kama wengine wamenikataa, lakini Bwana amenikubali. Amenikubali.
Nikubali. Hata kama walisema atakufa, leo Bwana anasema utaishi. Usimulie matendo makuu ya Bwana. Ndio. Yes. Waliosema ugonjwa utamaliza, yupo Bwana. Sikiliza, Bwana anasema utaishi, utashinda zaidi ya kushinda. Hata kama watesi wapo, yupo mwenye nguvu asiyetikisika, ambaye anaweza kutenda mambo ya ajabu. Ndio. Oh, rebosi. Riamande rebosi amanda. Riaposheket. Yes, Lord. Kata. Yes, yes. Yes. Ambe Yesu asante. Yes. Yeah. Yes, Lord. Roho Mtakatifu, tunahitaji tusaidie kuelewa neno lako kwa jina la Yesu. Santa Mtakatifu. Yes, Lord. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Chukua kalamu na karatasi. Kalamu na karatasi. Tukajifunze neno la Bwana. Uko ndani, washa taa pia uko ndani, mlioko uko ndani. Hallelujah. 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 Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Natamani twende tukajifunze neno la Bwana. Yes. Tukajifunze neno la Bwana. Tuko tayari eh? Hii ni sehemu ya pili ya somo letu ambalo lina kichwa kinasema jifunze njia za Mungu za kumuinua mtu. Ni sehemu ya pili ya somo. Ni sehemu ya pili ya somo linalosema jifunze njia za Mungu za kumuinua mtu. Kitabu ambacho tunatembea nacho ni kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 27 na wa 28. Ni kitabu ambacho tunatembea nacho kwenye somo hili. Ule mstari wa 27 na 28, Biblia inasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mstari wa 28 unasema tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vilivyoko. Katika mistari hii Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, ukianza kuangalia hasa na lengo la hili somo, wakati mwingine ni kukusaidia wewe ambaye inawezekana pokea Mungu anasema na wewe, anajaribu kuzungumza na wewe. Naomba mtu mmoja aje huko mbele. Huko kuna pengo hapa. Naomba mtu mmoja aje. Njoo mwenye pendo mkubwa.
Anasema amevichagua vitu vinyonge. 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 Wakati naanza ile somo nilikwambia hivi, kila mtu, kila kitu Mungu anachokupa, haijalishi umeomba, anakupa kwa namna ya kukuinua au kwa njia ya kukuinua. Anakupa kwa njia ya kukuinua. Unaweza ukamwomba Mungu na akajibu. Anapojibu, hajibu kwa sababu ya kwako, anajibu kwa sababu ya kwako. Yaani anajibu kwa sababu ya kwako, hajibu kwa sababu ya kwako. Na ndio maana watu wengi wanaweza kashangaa sana, baada ya kujibu Mungu huwa ananyamaza. Utasikia Mungu akisema wakati unaomba, lakini wakati anakupa usikii tena akitoa maelezo. Haleluya. Na watu wengi wanashangaa kwa nini Mungu wakati anaanza kuomba, Mungu nisaidie niponye, anasema nitakuponya, nitakuponya. Unasikia kabisa akikusemesha. Haleluya. Na unasikia kule amani ikisukuma kwamba Mungu anaenda kutenda jambo, lakini baada ya kutenda Mungu ananyamaza kimya. Mungu anaenda kwa mfumo wa kumuinua mtu. Mfumo wa kumuinua mtu. Uko mfumo wa kupewa ambao Mungu anaweza kukupa, au mtu anaweza kukupa kitu asiwe na wewe. Katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 7, Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7, Mathayo 7:7 inasemaje hapo? Na wale mstari wa 8. Twende hapo mama mtumishi. 7 mstari wa 7 na wa 8 anasemaje? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Inatosha kwanza. Ombeni nanyi mtapewa. Tena Mungu akusaidie kuelewa sana ile somo. Ombeni nanyi mtapewa. Sasa tunapoenda kwenye mistari, na mara nyingi tumefundishwa ukiomba Mungu anakupa, na mfumo tulionao kwamba akikupa ni cha kwako, unaendelea nao maisha yako, imeshaisha habari tayari. Yaani ameshakupa habari imeshaisha tayari. Ameshakupa habari imeisha. Ameshakupa habari imeisha. Kwa mfumo tuliozoea, namna tunavyochukulia, lakini mfumo wa Mungu hauko namna hii. Hiyo limeandikwa kwa kifupi sana, ombeni nanyi mtapata. Lakini Mungu, kama tu Mungu atakuwa tunaomba anatupa tu, kila siku tutakuwa tunalia mbele za Mungu. Haleluya. Kama Mungu atatoa kwa sababu tunaomba, manake Mungu hatakuwa Mungu wa kimkakati. Manake tutakuwa tunaomba, anatupa, tunatumia, tunamaliza, tunarudi tena, Mungu naomba. Sio ndivyo? Eh? Ninauma Mungu niponye, anakuponya. Nauma tena Mungu niponye, anakuponya. Nauma tena Mungu niponye, anakuponya. Na mtakuwa mnacheza kucheza. Unaposema ombeni mtapewa kwa namna hii, na ndivyo tulivyokuwa tunaelewa, lakini Biblia hainiambii kwa namna hii. Kama ni kuomba na kupewa tu na ninaondoka, kwa nini Mungu anataka baada ya kupewa anafuatilia maisha yangu? Ngoja nijibu namna hii. Anasema mtu baada ya kuonja kipawa alafu akarudi dhambini, Biblia inasemaje? Inasema hivi, hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Si ndio hivyo? Na wewe ngoja, nitaenda na wewe hivyo, Mungu atakusaidia kuelewa. Kuna kitabu nataka niangalie haraka haraka hapa. Nataka niangalie kitabu cha Marko. Ile Marko sura ya kwanza. Kama hichi kinanisumbua andika Luka 5. Kama hichi mstari inaonekana iko mbali andika Luka 5. Ule mstari kuanzia 17.
Ikawa siku zile mojawapo alipokuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakapitisha kati ya matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katika mbele ya Yesu. Naye alipoona imani yao alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Nimeishia mstari wa 20, wa 21. Haleluya. Kwenye Marko pia ukisoma kule utasoma mwenyewe sura ya kwanza, anasema umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Lilikuwa sala la uponyaji. Sasa masuala ya dhambi yanatoka wapi? Haleluya. Hakuja kwa ajili ya kusema nataka utakaso, si nimetenda dhambi. Alikuja kwa ajili ya uponyaji. Lakini Mungu anapokuja kumjibu, anapompa uponyaji, anamwambia usitende dhambi tena. Kwa nini anamwambia usitende dhambi tena? Maana yake uponyaji uliopo wa kimkakati. Ngoja nijaribu namna hii, utanielewa. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaenda haraka kwenye Biblia yako, ile kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana, ile sura ya 3 mstari wa 4. Maana usitende dhambi tena. Hajamwambia furahie uponyaji. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 4 unasemaje? Kila atendaye dhambi afanya uasi. Uasi ni usaliti. Tuko pamoja? Kwa lugha nyingine anasema nimekuponya ila usinisaliti tena. Sio swala la uponyaji. Manake anataka kwamba baada ya kuponywa kuna mkakati mwingine, na ndio maana nakwambia kwenye somo hili Mungu anaweza kuponya akanyamaza, lakini wewe baada ya mwenendo wako kutokwenda anavyotaka, kumbuka Mungu anakugeuka tena, anakuwa adui yako wala sio rafiki yako. Amesema msitende dhambi tena, lisije likakupata baya kubwa kuliko hiyo. Tukisoma kwenye vitabu vingine. Sasa masuala ya uponyaji na kutenda dhambi tena bila ngilianaje? Aliletwa kwa asema nimeipenda imani yako ni kweli, lakini nataka usitende dhambi tena. Haleluya. Haleluya. Hebu nisikilize. Sikilize. Unajua uponyaji. Ngoja nianzie hapo kwenye uponyaji. Mungu anapokuponya anataka uponyaji uishi ndani yako. Hataki akuponye ili uendelee kuishi bila uponyaji. Tunaelewana eh? Ngoja jambo namna hii. Hataki aponye afarakane na wewe. Anataka aponye akae na wewe. Manake baada ya kuponywa, manake ameanzisha ajenda ya uponyaji ndani yako. Yameanza maisha ya uponyaji ndani yako. Imeanza safara wa uponyaji ndani yako. Ndani yako zinaanza ajenda za uponyaji. Kwa Mungu anaanza na wewe unapoponywa, anaanza na wewe mfumo wa maisha yako mpya. Maisha yanaanza kubadilika kwa sababu tayari ameingia kupitia uponyaji. Na ndio maana nasema usinisaliti, kinyume na kusaliti maana tuambatane. Haleluya. Ngoja namna hii. Soma kwenye Biblia. Kama anasema huyu mtu asitende dhambi, maana yake anataka huyu mtu atende haki. Sawa? Haki ni ipi? Haki ni ipi? Haki ya Mungu ni hii: kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Yapi? Yale ambayo anataka kwako. Kwa sababu Mungu tu atakaye usali. Katika kitabu cha Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza na wa 3.
Angalia. Ikawa baada ya hayo alikuwa, hii ni Luka sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Angalia mstari wa pili. Anasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aliyeitwa Magdalena aliyekuwa na pepo 7, na Yohana mkwewe Kuza, wakili wa Herode, Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Biblia imaanisha kati ya kitu wanachokifanya na kati ya uponyaji waliopewa. Haleluya. Tunaposema mapenzi ya Mungu, maana yake kila mtu anayeponywa, Mungu anapotaka kuingia kwenye maisha yako, hataishi na wewe kama nguo unaweza kuivaa na kuiweka pembeni. Unaweza ukabadilisha au ukavaa nyingine, maana anaingia ndani yako kimkakati. Na ndio maana unaona kabisa alipoponywa Mungu akaanza, maana ndani yao kwa jinsi ya roho akaanza kuwasemesha kwenye masuala ya kumhudumia. Haleluya. Swala la uponyaji likabadilika, ikawa sio wafuasi tu, lakini watu wanaoweza kujitoa kwa ajili ya Yesu. Nisikilize vizuri. Inawezekana hujui kwamba uponyaji unapoingia Mungu anataka aingie kimkakati, na watu wengi wanapata matatizo, wanashindwa kukaa na uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao baada ya kuponywa wanaona Mungu amenyamaza, wanatamani Mungu angeendelea kusema kitu au angeendelea kushangilia, wakati Mungu ameingia kimkakati ndani yao. Haleluya. Sikiliza. Mungu akikaa ndani yako anahitaji hali yako, anahitaji ruhusa lako, anahitaji uwe tayari kumsikiliza, anahitaji uwe tayari kumuuliza kwamba Mungu, asante kwa uponyaji, lakini unataka nifanye nini? Angalia kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 17 ule mstari wa 19 na wa 20. Yes. Wa 19 na wa 20. Ngoja tuendelee kidarasa darasa. Aha. Anasema amejiweka wakfu kwa ajili yao. Yaani amekuwa mdhamini kwa ajili yao. Haleluya. Angalia mstari wa 20. Inatosha. Amesema anajiweka wakfu kwa watu watakaomwamini. Lakini hao watu anasema kwa sababu ya neno lao. Nitaka uone kwa sababu ya nini? Neno. Na ndio maana unaposema imekwisha, asante Yesu, umemaliza kila kitu, unaanza maisha yako sasa, ndio niwe huru. Hapo hapo huendi mbali sana, adui anakudaka. Nisikilize, watu wengi sana wanaponywa, lakini haendi mbali, hakanyagi hatua nyingi, hawezi kuvuta mwezi mmoja, utasikia tena nimebanwa. Unamuuliza kwa nini umebanwa? Si uliponywa wewe? Wewe anasema atakuwa ametenda dhambi huyu. Inawezekana kawa hajatenda dhambi ambazo tunazifahamu kama kuzini na kufanya nini, lakini inawezekana kabisa ametenda dhambi nyingine. Nisikilize, kama utajua nimepokea uponyaji, nimepokea na Yesu, ni tofauti kama nikijua nimepokea uponyaji bila Yesu. Haleluya. Kwa sitaishi na uponyaji, maanake naishi na Yesu na uponyaji ndani yangu. Jaribu namna hii. Kama swala ni uponyaji tu, kama swala ni uponyaji tu, nitakuuliza swali wewe. Kwa nini ukienda kwa mganga hawezi kukuuliza, ukienda hospitali hawezi kukuuliza, lakini ukienda na kweli Mungu atakuponya, utapofika nyumbani, ndugu waliokuchangia hela kwenda huko, waliokutuma kwenda kwa mtumishi, au waliokuambia nenda huko kamuombe Mungu wako, hao baada ya kupokea uponyaji wanageuka. Hakuna mtu aliyewahi kuponywa na Mungu alafu wasimgeuke watu. Haleluya. Unapowaambia nimepona, namshukuru Mungu, nimepona, umepona kweli? Lakini wao walisema uende. Nataka nimwabudu huyu Mungu, asema hapana, inaonekana una haraka sana, tulia kidogo. Kwa nini?
Kwa nini? Sikilize. Biblia inasema yule kipofu baada ya kuona yule kiwete, baada ya kuanza kuona yule kipofu akaanza kuona, baada ya kuona alipofika nyumbani mama alimuona. Walipomuona kanisani wakasema hapana. Wakasema hapana. Nani aliyekufanya wewe mzima? Mama mwenyewe alikataa, akasema muulizeni mwenyewe. Haleluya. Na ndio maana mara nyingi unapokuwa unaponywa, unapokuwa na shida, watakusapoti watu, lakini baada ya kukutana na Mungu watu wengi watakugeuka. Unajiuliza kwa nini wananigeuka? Kumbuka umempata Mungu ndani yako. Wakati wewe unatazama uponyaji, wenzako wanamuona Mungu ndani yako. Swali langu ni moja, kwa nini shetani anainua vikwazo baada ya watu kuponywa? Kwa nini baada ya watu kuponywa shetani ndiye anainuka? Utajiuliza swali, kwa nini? Na hata kama mtu ukamwambia nimeponywa, hawezi kuamini. Lakini alijua unaumwa na ameona unaendelea vizuri, lakini hataki kuamini kama ni kweli. Ninachotaka wewe kuona, kwa nini shetani anashambulia baada ya watu kupona? Kwa nini? Kwa nini? Maana yake ndani yake anaanza kuona ushirika wa Mungu kwako usiouona ndani yako baada ya kupokea uponyaji. Haleluya. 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 Wakati wewe unauona uponyaji, shetani anaona ushirika na Mungu umeanza huyu mtu. Wakati anasema asante Yesu umeniponya, asante nilikuwa kanisani Mungu ameniponya. Shetani anaona kabisa Yesu amekaa ndani yako. Amekaa ndani. Akisubiri mwambie jambo. Maana amesema anasimama kwa ajili ya mtu ambaye yuko tayari kusema jambo. Haleluya. Usinyamaze. Kwa nini uponyaji unapotea? Yesu akikaa akaona muda mrefu umekuwa bubu, kwa sababu yana mdomo anakuta huyu ni kama hataki kuongea. Ngoja niondoke. Sasa mnakaa mtu wiki nzima mnatazamana tu. Mnatazamana tu. Kuomba hutaki. Yaani wengine baada ya kupona maombi yanaisha hapo hapo. Si ndivyo wapendwa wangu? Yanaisha hapo hapo. Na ndio maana niliwaambia wakati mwingine Mungu anaona hata matatizo yenu, wakati mwingine anaona bora yaendelee hapo kidogo ili muendelee kuomba. Maana yakiisha kabisa maombi yanakufa. Ni kweli. Inatokea tu. Mungu anakuta akimaliza kabisa. Kwa kweli. Na mapumziko yanakuwepo. Akitaka uombe, kama ulikuwa unaomba kwa ajili ya matatizo anafanya hivi. Inabidi alete matatizo. Anakuta ulikuwa unaenda kanisani kwa sababu ya matatizo, anakuta yakiwepo si unaenda kanisani. Anafanyaje? Anatakiwa aachie. Ukilia anapunguza kidogo ili tuendelee. Mimi nawaambia, usifikiri kuna nini tatizo linaisha inabaki kidogo inarudi tena kubwa. Nenda kaangalie vizuri wewe. Yakiisha kabisa wewe unatengeneza godoro nyumbani. Ibada zinakuwa za manati. Haleluya. Nisikilize. Kwa hiyo wakati wewe unaona uponyaji, adui anamuona Yesu ndani yako. Wakati wewe unafurahia uponyaji, Yesu anafurahia kwamba uwe na neno kwa ajili yake ili aanze kutembea na wewe. Haleluya. Maana anasema hatapigana kwa mtu kwa sababu mtu anamhitaji Mungu. Anasema kwa ajili ya neno lao. Kwa ajili ya neno lao. Usishangilie tu. Uwe na neno la kimkakati. Umesikia? Kama Yesu ameamua kutenga kuweka kiti ndani yako, hata kama mimi nimekuja nyumbani kwako nikakaa siku ya kwanza hujanipa kazi ya kufanya, naendelea kukaa nafanya nini? Haleluya. Wewe jaribu ukae na mtu unamlipa mshahara afu mwambie kaa humu ndani, ukae usifanye kazi yoyote. Mtakosana tu. Mtakosana tu. Yesu akipata nafasi ndani yako, akikupa kila alichokupa, anahitaji akae hapo, aanze mikakati na wewe. Maana yake uanze mikakati na Yesu kuanzia hapa alipoachilia uponyaji. Haleluya. Uanze mikakati.
Kwa inawezekana, na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukaona kabisa Mungu amekuponya, alafu ghafla unaona kabisa kuna kitu ndani kinakusukuma cha huduma ya Mungu kufanya. Usikiaje? Usikiaje? Ni kazi yako. Vinaweza vikainuka vipingamizi, lakini unatakiwa kuvishinda kwa sababu ni huduma yako. Ukisema watu Mungu ndiye aliyekuita, haleluya. Huyu alikuwa ni wakili wa Herode. Unajua wakili eh? Wewe mnafahamu eh? Kesi za wafalme zinakuwa nyingi sana. Sasa najiuliza muda wa kushinda na Yesu ulikuwa wapi? Kwa anaweza akafanya hivyo ndani yako, nenda kaangalia. Lakini jambo la pili, kwa mfumo mwingine ni umeelewa hapo? Umenielewa? Kila anachokusukuma kwenye kazi yake hakikisha unajitoa. Na ndani yako ukipokea, usije ndani yako kawaza wala kujaribu kwamba sasa nipatepo na mapumziko ya kwenda ibadani, nipumzikepo kuomba, nimeomba ili tatizo mwe, nimeomba. Akitenda sema sitarudi tena Misri. Mimi nakwambia, kwani Mungu alipanga tuwe tunaumwa? Alipomuumba mwanadamu aliumbwa na magonjwa? Si dhambi zetu, tamaa yetu. Ile tunda utakuwa sawa na Mungu ukila. Karukia kala. Yaani unataka kufanana na aliyekuumba? Tamaa. Haleluya. Jitahidi. Lakini jambo la pili, anaweza Mungu ukamwomba uchumi, ukamwambia Mungu nahitaji uchumi. Anapokupa uchumi, anahitaji na yeye aanzie hapo hapo kwenye uchumi, na yeye akae kwenye uchumi. Anataka akae kwenye uchumi, kwenye uchumi wako. Hahitaji tu huyo Mungu aanze kutembea na wewe. Mungu nipe pesa, atakupa ni kweli, atakupa ni kweli, lakini anahitaji utapopata akae hapo hapo. Maana kuna watu Mungu anaweza kawa amewaahidi baraka mara nyingi na baraka zimekuwa hawazipati. Kitabu cha Hosea sura ya 13 ule mstari wa 4 na wa 9. Hosea sura ya 4 ya 13 ule mstari wa 4 na wa 9. Biblia inasema, lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu nchi ya Misri, wala hutamjua Mungu mwingine ila mimi. Ile Mungu ndogo mwingine ni ndogo, maana yake inamaanisha miungu, ila mimi, wala zaidi ya mimi hakuna mwokozi. Mimi nalikujua katika jangwa, katika nchi yenye kiu nyingi. Kwa kadiri ya malisho yao, kwa kadiri hiyo hiyo walishiba, walishiba na moyo wao ukatukuka. Ndiyo sababu wamenisahau mimi. Basi nitakuwa kama simba kwao, na kama chui nitavizia njiani. Nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anya watoto wake. Nami nitalalua nyama ya mioyo yao, na huko nitawala kama simba huyo mnyama mkali atalalua. Angalia ule mstari wa 9. Haya ndiyo maagizo yako, e Israeli, ya kuwa wewe ukinyume changu mimi, kinyume cha msaada wako. Nisikilize. Unaweza ukamwomba Mungu pesa, lakini Mungu anapokupa pesa anataka akae kwenye pesa. Nisikilize. Watu wengi wanayatazama matatizo ya kiuchumi kama matatizo ya kawaida, lakini matatizo ya kiuchumi yapo kwa ajili ya kulenga maisha yako. Haleluya. Iko lango la adui ambalo anapigana na wewe kupitia uchumi, lakini lengo lake sio uchumi. Shetani apigane na fedha itamsaidia nini na makaratasi? Anakulenga wewe. Ni aina fulani ya vifungo vinavyopita kwenye uchumi. Anapopambana na wewe kwa njia ya uchumi, halengi Analenga wewe, anakulenga wewe. Wanasema Mungu uchumi. Shetani anakulenga wewe, halengi pesa zako. Wakati wewe unazitazama pesa, shetani anaona ndio mtego wa kukumaliza. Haleluya. Wakati wewe unasema nahitaji pesa, nahitaji pesa, shetani anasema huwezi kupata kwa sababu ndio mtego wa kukumaliza. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia wapo watu wanaangamia kwa ajili ya magonjwa na watu wengine wanaangamia kwa ajili ya fedha. Tunaelewana eh? Sio kila unaoona wako hospitalini ni kwa sababu ya magonjwa. Wengine magonjwa yametokana na pesa. Na walio wengi sana ni pesa. Ni pesa. Haleluya. Haleluya. Utasikia maisha ya sina pesa, sina pesa, aseme sina pesa, kesho ana pesa, kesho kutwa moyo umevimba. Mtoto ana BP. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize swali. Najua watu wamewahi kukorofishana wewe, sio hivyo? Lakini haujawahi waza mpaka kichwa kuuma, sio hivyo? Haya, nitakuuliza swali. Mara ngapi kichwa kinauma kwa ajili ya pesa? Kila siku kichwa kinauma kwa ajili ya nini? Okay, kwa mwaka wiki, yani unakuta ndani ya wiki una siku 6 hadi 5 kichwa kinauma kwa ajili ya pesa. Haya, twende taratibu. Haya, kwa mwaka, mwezi, mwaka. Kila siku sema nimevurugika. Chanzo cha kuvurugika hela. Maana unaweza kusema shetani si pesa tu. Nisikilize vizuri, halengi pesa na kutafuta wewe. Sasa wewe umwe kichwa mwezi mara mwaka, unashangaa ghafla kama kameanza kuharibika. Na unawezekana kuona hata hiyo sura iliyokunjamana ni kwa sababu ya mawazo ya hela. Haleluya. Hata tule tupana ndo tunatoka kwenye dirisha, na sababu ni hiyo hiyo. Yaani sielewi. Yaani mimi sielewi. Uelewi nini? Yaani sielewi. Uelewi nini? Tatizo nini? Pesa ndio jibu la mwisho. Kwa Mungu anapokuja kushughulikia uchumi, wakati wewe unatazama uchumi, shetani hatazami kama uchumi, anatazama kama kifungo gereza lako. Na ndio maana tunakosana, hatuaminiani kwa sababu ya pesa. Undugu unaisha kwa sababu ya pesa. Amekuwa shetani anayetugawa. Utasikia yule simpendi, si yule simpendi. Nini? Biblia inasema ukiwa na hela marafiki wanakufuata hata kama hutaki. Ukiwa na pesa tu marafiki wengi hawa hapa. Siku ukiishiwa unamuuliza, wewe si ulikuwa rafiki wanasema lini? Wapi? Na ndio maana mpendwa wangu, unapofika mahali lazima ujijue. Namna hii. Utajiuliza swali la Gideon tulisoma safari iliyopita kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Gideon anasemaje? Anasema sina kitu, nawezaje kuwatawala hawa watu? Tunaelewana? Nawezaje kuwa kiongozi? Manake ili uwe kiongozi lazima uwe na watu. Lazima uwe na nini? Na watu. Ili uwe na watu lazima hizi ziwepo. Nakwambia hata kwenye masuala tu ya wokovu, mtumishi akiwa na hela watu watakuja tu. Wanakuja tu. Wakigundua kwamba anatembea na maliza soli kwa miguu, wanapita mbele. Iko hivyo, inaeleweka tu. Kwani nacho cha kuficha? Nasikia Mungu amtie nguvu mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Ni rahisi tu. Kwa sababu anajua akitoa atapata. Tunaelewana eh? Ukienda kwa mtumishi mnaita Mbelile, akafika mahali utatoa, alafu atasema ubarikiwe na Bwana, ataendelea kuombea. Siku ukiwa na shida unaenda kumkopa hatakupa. Sasa hao sio waumini. Mungu anahitaji mtu atoe ajue kabisa Mungu amepokea. Haleluya. Uchumi, uchumi, uchumi. Kuna mahali unaweza ukahitaji kusonga mbele, na inawezekana kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini hautafanikiwa kama kile unahitaji pesa. Na ndio maana sio kila hudumu unayoiona Mungu ameachia ndani yako unaweza kutumika kwa sababu ya upako wako tu. Zingine zinahitaji pesa, sio kwa sababu ya upako wako, sio kwa sababu ya upako. Unaweza ukawa na upako huko chumbani kwako, watu wako Mwanjelwa, sio wako Dar es Salaam. Utatembea Mwanjelwa kwa mguu kila siku, nasikia viatu vyenyewe vimepanda bei. Haleluya. Naweza kwa kweli Mungu akusaidie mtumishi. Ni kwamba wewe mtumishi una shida kweli kuliko hata mimi. Haleluya. Nasema chanzo cha kukosana hata kiroho na watu ni pesa. Ni pesa. Nasikia yani leo sijisikii kwenda kanisani. Shida hana hela. Mungu anapoachilia uchumi anahitaji akapo. Wakati wewe unaona Mungu amekubariki, shetani anaona kabisa ni pigo kwake, na Mungu amekaa ndani. Na ndio maana watu wengi sana vile Mungu anavyowapa vinainuliwa vita. Na ndio maana usione Mungu akimekuinua kiuchumi, hata kama ni kidogo, hebu kaa na Mungu vizuri kwenye uchumi mdogo. Kwa nini? Kwa sababu shetani yupo kusambaratisha, kwa sababu huo uchumi nimekuwa ndio kinga yako ya kuangamizwa. Alipanga kukuangamiza, ameshindwa, kwa sababu mtego wako ni pesa. Kuzuia kanisani, akunyime hela. Hapo ndo naanza kufikiria kila kibarua ni cha kwako. Kuna saa hata muda wa ibada. Bwana asifiwe. Pesa zinaanza kuzungumza kichwani, afu ziko hewa. Yaani fanya kile na kile na itakuwa na hela. Shetani anakudanganya kweli kweli. Unafanya maliza muda wa ibada, unafika jioni unashangaa una sifuri mfukoni. Sasa bora ningeenda ibadani tu. Yaani niliwaza nikasema nitapata hela kidogo. Nimekaa kwenye biashara nikafikiri nitapata hela, shangaa sifuri. Kwa pesa, uchumi ni sehemu ya lengo, na ndio maana Mungu anasema umenisahau mimi. Amesahauliwa wapi? Kwenye uchumi. Nilipokuinua. Haleluya. Unaweza ukaona ni kidogo, inaweza ikawa shilingi 10,000 tu, inaweza ikawa hela ndogo sana, hela ndogo kwa namna ya kawaida, lakini hiyo hela ndogo Mungu anataka aanze na wewe hapo. Maana Mungu sio Mungu wa vingi, anataka aanze na vichache kwanza. Aliye mwaminifu kwenye kidogo atakuwa mwaminifu na kwenye kikubwa. Kama hawezi kuwa mwaminifu kwenye kidogo, hawezi kuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Na ndio maana watu wengi kwenye vidogo vya Mungu sio waaminifu. Na anajiuliza, anasema si pesa tu amenipa Mungu nikatumia, amenipa Mungu nikafanya kile, lakini akae na Mungu. Shetani anapoangalia ile pesa anaona kabisa ni sababu ya Mungu. Okay, wakati wote ile fedha inapokuwepo, wakati wote unapotumia kama Mungu anavyotaka, wakati wote ujue Mungu yuko hapo. Haleluya, haleluya. Yako matatizo mengi ya kifamilia yametokana na fedha. Narudia tena, utanielewa hivyo taratibu. Kuna familia ambazo ziliundwa kwa sababu ya pesa na wakatawanyika, shetani akawatawanya kwa sababu ya pesa. Ili kuwaunganisha lazima inahitajika pesa. Ni rahisi tu kitaka kujua familia ambazo mwanzo zilikuwa zina mafanikio sana, zimeparanganyuka vipande vipande. Sasa ukiona watu wanaparanganyuka vipande vipande na wanawaheshimu wenye hela tu, wasio na hela wawaheshimu, ujue familia mwanzo ilikuwa na fedha, ila fedha ziliwatawala. Kwa wanamhitaji hela, wanamhitaji Yesu kwenye hela. Unanielewa eh? Mwanzo wa kwenda kwa waganga zilikuwa pesa. Elewana eh? Maagano yao ya kipepo yaliyoingia kwenye maisha yao kwa sababu ya pesa. Walipokuwa nazo ndio walienda kwa waganga. Eh? Walipokuwa wanaenda kwa waganga walikuwa wanazungumzia ni si pesa.
Wanataka kulinda nini? Pesa. Wanaleta majini ya nini? Ya pesa. Wanaleta mizimu ya nini? Ya pesa. Wanataka mtu afe kwa sababu ya nini? Ya pesa. Kwa unapotaka kumuinua Mungu lazima inue tena uchumi kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tuunganishe. Mungu tunahitaji wako, wasema mwanangu unahitaji pesa. Wakati wasema Mungu nahitaji upako, anasema ni kweli unahitaji upako na pesa unahitaji. Kwa sababu adui yako anashambulia kwa mlengo wa fedha. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe na Yesu kwenye fedha. Haleluya. Unanielewa eh? Unanielewa? Wakati nasema Yesu nahitaji upako, ni sawa unahitaji upako. Lakini tatizo lenu lilianzia kwenye fedha. Kwa kama ni shetani mlango wake ni nini? Ni pesa. Majini yaliyopo, mapepo yaliyopo yanalenga pesa, hayalengi afya yako, yanalenga kwa pesa. Na ndio maana unaweza kukuta watu wengi wenye matatizo ya pesa wakipata pesa wanagombana na watu wa nyumbani mwao, hata wao wenyewe wanagombana na nafsi zao. Anagombana na waliomo nyumbani na yeye mwenyewe anajigombanisha mwenyewe. Zikiwepo pesa natamani hama hata mji. Wanambana sana wasije akachukua. Hata kama wajui zipo. Zikiisha anarudi pale pale anasema kwa kweli hapa ndo mahali kabisa nilipopachagua. Maisha yangu ndio hapa. Kuna watu miguu inawasha sana wakishakuwa na pesa. Hata Mwanjera unaweza kukuta mara tatu, mara nne kwa siku. Kwa wiki mara tatu anaenda. Anaenda kuzunguka. Nitakiwa na kitu kizuri cha kununua kule. Lakini akiwa hana utasikia Mwanjera, nimetingwa, nimebanwa. Haleluya. Haleluya. Mungu anapotaka kukuachilia uchumi, anahitaji akae ndani yako kwenye huo uchumi ili awe kinga ya maadui zako wanaopitia uchumi. Sio kila adui anapita kwa njia unazojua, adui wengine anapita kwa njia ya uchumi. Na ndio maana wewe kila pesa ukisikia hela moyo unabadilika. Hata nikwambia ubebe hela mtu nakuta moyo wako umebadilika njiani. Yaani hali imekuwa mbaya. Sio za kwako, za mwingine. Sio za kwako, za mwingine. Tumbo linavuruga kidogo, unakaribia kwenda kuhara. Pesa sio za kwako, ni za mwingine. Sasa za kwako. Kwa sababu tatizo, nisikilize, shetani anapopanda mfumo wa uchumi ndani ya mtu, anatengeneza tamaa mbaya ya uchumi ndani ya mtu. Ile tabia za kipepo ndani ya mtu zinaendeshwa na uchumi. Haleluya. Na uchumi. Na ndio maana ukiangalia siku hizi za karibuni, wale wanaoangaliaga tamthilia, nyosha mikono. Nyosha, wanaoangalia tamthilia, nyosha mikono. Au hapo. Mpo eh? Nikikuuliza tamthilia nyingi ambazo unaona wanazionyesha, wanasema kasiri au ikure. Eh? Matatizo yaliyoko nyumba za wenye hela eh? Nyingi. Ajenda ni watu wanapopigania na kuingia kupotelea kule, wanavyojerika na kuvumilia hizo nyumba. Ninachotaka kusemesha, ziko tabia. Kuna tabia za kipepo zinaweza zikakaa ndani yako. Lakini siku ukishinda vita ya kiuchumi, ukaweza kukaa na Mungu kwenye uchumi, hizo roho zinatoka kwako. Haleluya. Zinatoka. Unaweza umenisahau. Anasema na mimi nimekuwa kinyume na msaada wako. Kwa nini Mungu amegeuka mtu wake? Ni kwa sababu kuna mahali ambapo alijiunganisha na mtu, na mtu huyu kwamba amekaa Mungu mahali pale. Namna hii. Kama kuna msingi, Mungu akivunja msingi atakuwa msingi yeye hapa. Haijalishi. Nataka mimi uanze kuelewa mkakati wa Mungu kwenye uchumi. Haleluya. Wakati sasa Mungu amenipa pesa, Mungu anasema hii nimekupa, nipo katikati ya hii, na katika hii itakuwa ngome kwa adui. Kwa ukitumia vizuri, manake umeharibu mfumo wa shetani. Haleluya. Unakuta una pesa, una hela, afu unashangaa huna cha kununulia. Huna cha kununulia. Afu unamsubiri Mungu aseme jambo ili ufanye. Ujue hapo umepona mpendo wangu. Lakini ukiona zinaingia alafu na dunia nzima unatamani utembee peke yako. Unatamani uende kila mahali 10,000 hiyo hiyo. Ununue kila kitu 10,000 hiyo hiyo. Ujue bado zile tabia za kutapanya Si tabia za kutapanya, ni tabia ambazo zimefunganishwa nayo kwa ajili ya kukuangamiza kwa njia ya kutapanya. Haleluya. Unahitaji ukombozi wa Mungu kwenye uchumi. Kama Mungu akikukomboa au akakuponya, akaanza kuzungumza uchumi, anaweza kabisa akakufuata, ukamwambia Mungu nisaidie uponyaji, akakuponya, alafu baadaye akaanza kusema na wewe kwenye habari ya uchumi. Kana Mungu vizuri kwenye uchumi kuliko kawaida, maana hilo ndio tatizo hasa kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusogee kidogo. Tusogee kidogo sana. Nilikuwa najaribu kufanya namna hii kukupa kwa njia tofauti uanze kuelewa. Kwingine utajiongezaga na wewe, utajiongeza na kwingine, utajiongeza na kwingine. Utajiongeza na kwingine. Utajiongeza kwenye utumishi na kadhalika. Mungu anapokupa huduma utajiongeza mwenyewe. Ile Mithali ile sura ya 4 ule mstari wa 8. Mstari wa 8. Inasemaje? Pendo mdogo twende. Anasema umtukuze maana Mungu naye atakutukuza. Atakupatia heshima ukimkumbatia, ukimng'ang'ania, ukimshikilia. Endelea mbele. Aha. Ah. Inatosha. Angalia huyu Mungu, huyu mtumishi wa Bwana. Ni Mithali. Mithali sura ya 4 ule mstari wa 8. Anasema umtukuze naye atakukuza. Nitaka uangalie kwenye neno lile, atakukuza, atakukuza, atakukuza. Nitaka kuona hapo kwenye neno atakukuza. Neno kukuza maana yake ni namna ambavyo kutoka hatua moja na yeye kwenda hatua moja, kusogea hatua ya pili na yeye akasogea hatua ya pili. Ila anasema ukimkumbatia. Nitarudi tena kwenye neno hili ili nenda kaangalia tena kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 6 na wa 9. Nani amepata hapo? Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 na wa 9. Tuende kwa mtumishi. Wa 6. 3:6. Wakorintho wa kwanza. Na tena soma vizuri. Mimi nilipanda. Iko sawa? Endelea mbele. Aha. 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 Hadi wa 9. Aha. Oh. Inatosha. Hapa nasema kukukuza, ukimkumbatia atakupa heshima. Kukukuza, nataka uone kukukuza. Haleluya. Hapa nasema aliyepanda sio kitu. Yaani mtumishi anaweza akapanda kitu kwako. Tuko pamoja? Akawa na mtumishi mwingine wa kukuombea uendelee kusonga mbele. Paulo alipanda au Apolo akapanda mbegu, akapeleka injili. Mwingine akaombea, watu wakaanza. Hawa watu wawili wana thawabu kwa Mungu, lakini hiki kilichopandwa hakikuzwi kwa sababu ya wapandaji, kina kwa sababu ya Mungu aliye pamoja na hiki. Haleluya. Na ndio maana nitaka uone, nasema sawa, Apolo alipanda na mwingine akamwagilia maji, sio wana sababu yao, lakini Anayekuza ndio hapo sasa, yani kile kitu kushikamana Mungu ili kikue kama atakavyo Mungu. Haleluya. Kwa nini vitu vinaishia njiani? Kwa nini uchumi unaishia njiani? Kwa nini afya na uponyaji unaondoka mara kwa mara kwa watu? Nenda kaangalie, hawakui pamoja na Mungu kwenye uponyaji, hawatembei kwenye uchumi pamoja na Mungu, hawakanyagi hatua moja, hawamhitaji Mungu kwenye ule uchumi. Ni kweli Mungu ameniponya, ni kweli ameniinua, lakini namhitaji Mungu kwenye kila hatua. Haleluya. Anasema kinachoweza kukuza kilichopandwa duniani au kile Mungu alichoachilia ni Mungu. Hata kama watu wapo wanaoshughulika kuombea, lakini Mungu ndiye anayetakiwa kukikuza. Amesema yeye ndiye anatakiwa kukuza. Na sisi kama mbegu, na sisi kama tumepokea uponyaji, usimtazame tu mtumishi, hebu utazame hicho ulichopokea na Mungu wako. Haleluya. Kwa sababu mtumishi anaweza kaombea sawa, lakini Mungu huyo, ukikorofishana na Mungu anayekuza, huyo anayeomba sio kitu. Anaweza kaomba sana, anaweza za Mungu sana, na anaweza kapanda sana baraka ndani yako, lakini hizo baraka hazitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio mwenye kukuza. Na ndio maana ukishapokea unahitaji kukaa na Mungu. Anasema kukukuza, kukanyaga hatua moja ya uponyaji na Mungu, kusogea hatua moja ya maombi na Mungu, kutembea na Mungu. Ni bora mtu mwenye mashaka kuliko mtu ambaye anasema tayari nimeshafika mwisho, nimeshafika mwisho. Ogopa sana. Nahitaji kukusaidia kitu kule ndani. Kuna mambo yamedumaa ndani yako. Kuna uchumi umedumaa ndani yako. Kuna maisha ya kiroho yamedumaa ndani yako. Kuna kitu kimedumaa, kuna baraka Mungu ameachilia, lakini imedumaa ndani, imedumaa. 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 Unajaribu labda ningepata upako wa blue, si wa njano, si wa moto, si wa nini. Nisikilize, kuna kitu unahitaji kukua kile kitu na Mungu, kukitazama, kuona Mungu yuko katikati ya kile kitu. Haleluya. Kwanza kutazama kama Mungu yupo. Unajua ukifika mahali ukaanza kuona okay, nimeponywa, alafu ninaona kabisa ndani nimeponywa na nguvu za Mungu zimeingia ndani yangu. Maanake nimepokea kitu cha kiuponyaji cha Mungu, maanake nimepewa haki ya Mungu ndani. Haleluya. Unapoona uko huru, unasema sasa niko huru. Sasa kweli vimeisha kila kitu. Ndio mahali Mungu anaachanaga na watu. Na ndio maana Mungu hahitaji mazoea. Haleluya. Hahitaji mazoea. Mungu hajapanda vile vilivyoko ndani yako ili vidumaa. Hajaacha kule ndani. Unajua Mungu akikuponya wewe, ukiendelea kukaa na Mungu utakuwa sababu ya watu wengine kupona. Na ndio maana kuna watu wengi walioponywa na Mungu waliponya hao watu. Ule uponyaji ukishaingia ndani yako kwa imani yako yote, na ukaona kabisa kitu nimepokea cha Mungu, na ukaamua kukaa na Mungu kwenye hicho kitu, hata kama viko vitatu, amekuponya, amekuinua vyote, amekupa katika hivyo vitu vyote, amekupa uchumi, ukakaa na Mungu katika kumsikiliza na kutembea naye na kuhitaji Mungu awe na neno kwa kila wakati kwenye hilo jambo, uwe na uhakika kabisa wewe utakuwa baraka za watu wengine. Nakwambia utakuwa baraka za watu wengine kabisa kabisa. Haleluya. Utakuwa baraka. Utakuwa baraka. Hautamuuliza yuko wapi Mungu, wala watu hawatasema yuko wapi Mungu wako. Kama hichi kitu kipo ndani yangu, nahitaji kuomba kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu kisiwepo kitu cha kunichafua kwenye biashara yangu. Kama Mungu ameachilia biashara, kama ni kwenye ndoa, kama ni watoto, kama ameachilia uponyaji ndani yangu, kisiwepo cha kugusa, kwa sababu Yesu mtakatifu yuko pamoja na mimi. Nilisema hata safari iliyopita, Mungu anasema nitakaa, aliwakomboa na anasema nitakaa katikati yenu, muwe watakatifu kwa sababu mimi Mungu mtakatifu niko katikati yenu. Haleluya. Kwa nini nijitakase? Najitakasa kwa sababu Mungu wangu yupo pamoja nami. Kile alichonipa ni ushahidi, yupo pamoja na mimi. Ninatembea kwa ujasiri kwa sababu yupo. Hajaniacha. Hajaniacha.
Ninayo ishara, ninacho kitu cha kusema Mungu yupo, cha kumthibitisha Mungu kwangu kipo, kwa sababu nimemuona akitenda, na lile tendo lile ninalo, ninaliamini, nimegundua ni Mungu, kwa hiyo natembea nalo. Kama kuna kitu kinainuka kinyume na ile tendo, ni adui ya Mungu, wala sio adui yangu. Nitapigana na kila kitu kinachoinuka. Nasema unafika mahali unaachilia tu. Tengeneza mikakati ya kukuza kile Mungu alichoachia ndani yako. Uwajibike. Angalia unavyojitoa. Mungu amekusukuma na wewe, basi endelea kukanyaga hatua na Mungu. Haleluya. Ni safari yako na Mungu. Shetani atakuogopa wewe, atamuogopa Yesu uliyemshika kwa imani kwenye hiyo baraka. Hatakuogopa wewe, hataogopa mali yako, hataogopa ulicho nacho, lakini uliyemshika Yesu pamoja na kile ulicho nacho, hakika Yesu yuko pamoja nami kwenye kile. Sikiliza, kwa imani tunaishi na huyu Yesu kwa imani, maana ninacho, nimeshika, ninajua niliyokutana naye. Haijalishi watu wanasema nini, lakini najua nilikuwa kipofu, sasa naona. Wanasema mwenye dhambi, mimi nashangaa wanasema mwenye dhambi, lakini mimi najua ni mwenye haki aliyeniponya. Wakasema nimepotea, ambia sawa, mnasema nimepotea, lakini mimi nimekutana naye binafsi. Haleluya. Swala la kwao ni la kwao, lakini Mungu alichoachilia kinanipa uthibitisho ndani. Na Biblia inasemaje? Mungu alimtafuta yule mtu, akasema kwa sababu alimfuata, kwa sababu aliona kabisa alikuwa anatafuta imani. Waliposema umetenda dhambi, utajitenga sijui na nini, walipoinuka juu yake, Mungu alisikiliza. Alikuwa anasubiri kwa yule mtu anasema nini. Alipoendelea kumtetea Yesu, waliendelea, Yesu alikuja kwa ajili yake. Haleluya. Kuna wakati Mungu anaweza akakuponya, afu anataka aje kwenye nyumba yako aseme mimi nipo hapa kwa ajili ya familia hii. Sikiliza, anaweza akaponya familia, lakini anataka akae kule ndani. Wakija watu wengine anasema msiguse nyinyi, uko hapa kwa sababu mimi Mungu niko hapa. Nenda kaangalia unajishughulishaje na Mungu ili Mungu akukiri wewe. Maana kama Mungu utamkiri na kusimama naye kwa jinsi hii, uwe na uhakika kabisa hata nyamaza kwa ajili yako. Hata nyamaza. Hata nyamaza. Hata nyamaza. Hata nyamaza. Hata kama kuna maadui wapo kwa ajili yako, lakini ile kuwa na Yesu tu inatosha. Haleluya. Yesu sio kama anaogopa wingi wa maadui au nini. Imani yako na yeye na kumshikilia kwenye kile. Urafiki yako na Yesu umeanzia wapi? Si kwenye uponyaji? Okay, kama unaamini uponyaji unamwamini Yesu. Tunaelewana? Ninapotembea na imani yangu nakuza kwenye uponyaji, maana Yesu natembea naye kwa imani nakuza. Hatutamuona kwa macho, tutamuona kwa matendo. Usimtarajie Yesu utamuona kwa macho. No, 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 no. Usimtafuta anafananaje, anafanana na nani? Ni mzungu, ni Mwarabu, ni Mwafrika. Hiyo inakutesa bure. Wewe unachotakiwa angalia matendo ya Kristo. Ukishika matendo ya Kristo umemshika Yesu. Na ndio maana angalia kile alichokifanya, kishike vizuri. Ile neema aliyokupa, ile baraka aliyokupa, kile alichokubariki, kile alichoachilia, kishike vizuri sana. Kwa sababu hicho ndicho sababisha Mungu akae kwako. Siku kikiacha anakuacha. Siku kikisahau anakusahau. Haleluya. Haleluya. Najua utaanza kuelewa. Hatuwezi kutembea na Yesu kwa kiasi hiki afu adui akakugusa. Haiwezekani. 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 Hawezi kukugusa. Hawezi. Hawezi. Kwa nini? Kwa sababu imani ulionayo umemweka Yesu ndani yako. Hata kama kuna maadui, ile imani ni nguzo. Yesu atasema usiogope, nipo pamoja na wewe. Inawezekana kuna mahali unataka Mungu ashinde, lakini kamkumbuke Mungu ametenda nini, kakae kwenye matendo yake. Kuna wakati unamtafuta Mungu kwenye maisha yako. Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Nenda karudi kwenye matendo yake, mwambie Mungu, nilikusahau. Nimekumbuka ulifanya jambo kubwa kwenye maisha yangu. Na kuamini kwa sababu upo pamoja nami. Nahitaji kutembea na wewe kwa kiasi hiki. Haleluya.
Magonjwa mengine yanatoka tu yenyewe. Hebu simama. Simama. Simama mpendwa wangu. Simameni. Tupate nafasi ya kuomba. Tupate nafasi ya kuomba. Wewe unajisikia kumshukuru Mungu, utamshukuru Mungu. Utaambia Mungu asante, unajua Mungu alitenda kitu kwako. Iwe utaposema kule ndani, alafu ukizingatia imani yako kwa tendo alilolifanya, hata kama shetani alivuruga, hebu muamini Mungu kwa tendo liliona amefanya. Kweli shetani aliharibu, lakini Mungu alifanya. Inawezekana mimi nilizembea, lakini Mungu alifanya nini? Alitenda. Alitenda. Inawezekana alikupa, alafu adui akavuruga, kakafa. Ni kweli kabisa ulipoteza kuanza kuomba na kuanza kumtumainia Mungu katika kile kidogo, kuwa mwaminifu kwa Mungu katika kile kidogo, kusimama na Mungu katika kile kidogo. Yes. Yes, yes, yes. Ndio. Ndio. Yes, yes. Ndio. Kuna mahali Mungu alikugusa ukasema kwa kweli huu ni mkono wa Bwana. Waganga hawezi, haya ni Mungu aliyefanya. Wanadamu hawezi, haya ni Mungu amefanya. Yes. Papo mahali Mungu amekugusa. Na kama hajawahi kugusa leo atakugusa. Kwa sababu yuko hapa. Yuko hapa. Mwingine anasema nimeomba imeshindikana. Ni kweli uliomba, leo Bwana atafanya jambo. Unasema kweli nilipigana kwa maombi yangu alikuwa hayatoshi. Sielewi nifanye. Nisikilize, leo Bwana atafanya. Leo hautaomba juu ya tatizo lako. Utamwambia Mungu asante kwa sababu unatenda leo. Utaenda kutenda. Yes. Ndio, ndio. Mwingine anasema nimepigana na uchumi, nahitaji mtaji, imeshindikana. Nisikilize. Kantarebusiama. Riko koriabushike. Kantarabusiama. Yes, yes. Ndio, ndio. Ndio. Leo hatutamshitaki Mungu wetu. Leo tunamuinua Mungu wetu kwa yale ambayo tumeyathibitisha, yale tuliyoyaona pale alipotugusa, hata kama palionekana kidogo, lakini tuliona mkono wa Bwana. Na Mungu anataka uaminifu wa imani kwenye hicho kidogo, kwenye hicho kidogo, hapo padogo alipopagusa. Ni kweli amekuinua kidogo, lakini anahitaji imani yako hapo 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 padogo. Amesema aliye mwaminifu katika kidogo, huyo atapewa vingi, maana atakuwa mwaminifu. Karibu kantarabusiama. Yes, yes. Ndio, ndio. Karibu. Mshukuru Mungu, oh, mtukuze Mungu kwenye kila alichofanya, kwenye kila ambacho na imani nacho. Acha vingine ambavyo usikia kwa watu kwamba Mungu anatenda. Angalia kila alichofanya kwako, alichofanya kwako, alichofanya kwako. Ndio. Karibu siamani. Yes, yes. Ndio, ndio. Kama ni magonjwa utapona hapa kwa jina la Yesu. Maana yupo mwenye uzima, yupo aliye hai, mwenye nguvu ya kufanya kila yaliyoshindikana. Rabosaka rakaka rakaka raka, uweza wa Bwana na nguvu vipite ndani yako. Wewe unahitaji muujiza wa Bwana afanye huo muujiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza milima kuvunjika mbele yako. Yule Farao aliyesimama Mbele yako natangaza kuanguka Farao wa uchumi, Farao wa magonjwa, Farao kwenye ndoa yako, aliyesimama kama adui, aliyesimama kama geti, na mng'oa kwa jina la Yesu, na mlipua kwa jina la Yesu, na mlipua kwa damu ya Yesu, na mlipua kwa jina la Yesu. Ndio. Oh, natangaza kuvunjika vikwazo mbele yako, hiyo milima ya kipepo, hayo magonjwa ya kipepo, hiyo laana ya kurithi, kwa jina la Yesu, toka ndani yake hayo magonjwa na yatoa kwa amrisha kwa jina la Yesu. Kaleboshekenterebosia mandarabasi ripo shekere mandarabasi. Nguvu za Bwana zifanye operation. Huku unaendelea kuomba, endelea kumtukuza Mungu, endelea kumtukuza Mungu. Mungu atakuwa anaendelea kufanya hapa hapa, wagonjwa wanakuwa wazima. Yeye ni Bwana. Ndio, ndio, sio lazima ikuguse. Bwana yuko hapa anafanya mambo yake. Endelea kumtukuza Bwana. Ndio, hata kama kuna ndugu ambao wanaume wako mbali, leo wanahudumiwa, ambao walikuwa magonjwa yao yamekuwa kwa sababu ya kukosa amani kwako, hayo magonjwa yanatoka kwa jina la Yesu. Yupo Bwana mtenda miujiza, anayefanya makuu, anayefanya ya kushangaza. Ndio, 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 ndio. Ndio, wewe mwenye magonjwa ujue yanaishia dakika hii. Dakika hii ni wakati magonjwa yote yanaisha. Ile shida ulio nayo inaisha dakika hii. Inaisha, haijalishi imekaa miaka mingapi. Kwa Bwana yanawezekana. Hata kama imekaa miaka mingi sana, umri wa mtu, lakini Bwana yupo. Wewe endelea kumshukuru kwa imani yako, endelea kumtukuza kwa imani yako. Anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya tumboni mwako. Kile cha kipepo ndani yako kinaondoka kabisa, kinaondoka kabisa, kinaondoka kabisa, kinaondoka kabisa, kinaondoka kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio. Yes, yes. Ndio.